Ili tuweze kufikia azma hiyo, nitoe maelekezo mahususi yafuatayo. Wizara ya Uchukuzi na taasisi zote zinazotoa huduma bandarini Dar es Salaam, nimeambiwa tayari wako hapa, lakini nisisitize kuhamishia huduma zote za kibandari hapa kituoni Kwala ifikapo Jumatatu tarehe 4 Agosti 2025. Kule bandarini Dar es Salaam yafanyike, lakini na hapa kuwe na huduma zote ili kutoa huduma za haraka, mizigo iende kwa haraka na ipokelewe kwa haraka. Hii itawafanya wanaohitaji huduma hizo wakifika Vigwaza wasione ulazima wa kwenda Dar es Salaam kufuata huduma. Aidha, hakikisheni taratibu zote zinafanyika kwa uwazi, kwa kasi na weledi mkubwa. Lakini la pili, ili kupunguza msongamano wa malori unaotokana na malori kuingia na kutoka bandarini. Sasa kwa kuwa tunahamishia shughuli hapa Kwala, ninaielekeza Wizara ya Uchukuzi kukaa na wadau wote husika na kuja na mkakati kabambe wa kuondoa msongamano uliopo. Malori yasiyo na sababu ya msingi kuingia Dar es Salaam yaishie hapa Kwala. La tatu, serikali za mkoa na halmashauri, tengeni maeneo ya uwekezaji, msimamie vizuri upangaji wa ardhi na miundombinu rafiki kwa viwanda. Naelekeza hivi kwa sababu ninaona uwepo wa malori mengi katika kituo hiki cha Kwala kutalazimu kuimarishwa kwa haraka huduma kama vile maegesho, karakana, vituo vya mafuta, maduka ya vipuri na maeneo ya kuoshea magari, malazi, vyakula na makazi. Hivyo mkoa wa Pwani, shirikianeni na Wizara ya Uchukuzi, TPA na sekta binafsi. Tengeni maeneo haya kwa haraka na kwa kuhusisha wizara zinazohusika na masuala ya biashara na uwekezaji. Hamasisheni sekta binafsi kutumia fursa zilizopo katika eneo hili.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.